Mungu wa milele na milele. Wewe ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka ya ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa milele. Neno lako lina nguvu ya kutufinyanga na kutufanya vile unavyopenda, e Bwana. Ninakusihi katika jina la Yesu, wakati huu kaseme nasi tutakapokwenda kulitafakari neno lako. Tunajiachia mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Naomba ushike Biblia yako wakati huu usome katika Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 16 mpaka ule wa 20, andiko la msingi tutakaloangalia siku ya leo. Mathayo 28:16 mpaka 20. Neno lasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuombe. Baba, tumesoma neno lako. Neno hili limetoka kinywani mwako, e Yesu Kristo, na sisi tunalipokea kama ambavyo wewe umesema, tukitafakari ukuu wa neno hili, jinsi ambavyo ndani yake kuna baraka nyingi ambazo umekusudia tuzipate. Jehova, nakuomba unitie nguvu napofafanua kwa muda huu nilio nao, ili kila mmoja atakayesikia aweze kuguswa na maisha yake yabadilike. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba kwa kuamini katika jina la Yesu. Amen. Naomba uketi uweponi mwa Bwana. Nimesoma maneno ambayo yanahusu agizo kuu. Maneno yanayohusu agizo kuu. Asanteni Praise and Worship kwa kutuongoza. Agizo kuu la Bwana Yesu kwa kanisa. Unajua kuna maagizo mengi ambayo Bwana aliyatoa, lakini hili linaitwa agizo kuu, ambalo ndani yake limeanza kimsingi ni tangazo ambalo Bwana alitoa mara baada ya kufufuka. Biblia inasema anazungumza na wanafunzi 11. Yule wa 12 tunajua kilichompata Yuda Iskariote. Wakati huu alishajinyonga na Yesu ameshakaa kaburini siku mbili na siku ya tatu amefufuka. Ndipo anakutana na wanafunzi wake kama alivyowaambia kabla. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tunapotafakari maneno haya tunayaona. Utaona jinsi ambavyo hawa wanafunzi wameenda Galilaya, lakini haikuwa rahisi kwa wanafunzi kwenda Galilaya. Haikuwa jambo rahisi kwa wanafunzi kutokea Galilaya, kwa sababu walimshuhudia Yesu akiwa ametundikwa msalabani na akazikwa, akafa akazikwa. Wakamwona kaburini, jiwe kubwa limewekwa kwenye kaburi lile. Kwa wanadamu tumaini lilikuwa limeishia pale. Kitu cha ajabu sana. Siku Yesu anafufuka, watu wote waliotaka kumwona walienda wapi? Kaburini. Lakini Yesu hakuwaambia mtaniona kaburini. Na kuna jambo kubwa sana hapo tunaangalia. Mistari ile ya 16 mpaka 17 utaona kwamba wanafunzi wameenda Galilaya mpaka mlima aliowaagiza Yesu. Yesu hakuwaagiza baada ya kufufuka. Yesu aliwaagiza kabla ya kufa. Na ilihitaji imani kubwa baada ya kumwona Yesu amezikwa kaburini, wewe uende Galilaya ukaonane naye akiwa hai. Ilihitaji imani. Haikuwa jambo rahisi. Kibinadamu walikuwa naelekea kaburini, na ndivyo walivyofanya Mariamu Magdalena na mwenzake yule Mariamu mwingine asubuhi na mapema, na wengine Petro na Yohana walienda kaburini. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye aliamka asubuhi akasema mimi naenda zangu wapi? Galilaya. Wote walienda kaburini, wakakutana na maneno Ya malaika kuwaelekeza kwamba huyu mnayemtafuta hayupo, nendeni alikowaelekeza. Na mimi naona kitu kikubwa hapa. Wapendwa, kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tumekaa na Yesu miaka mingi lakini hatumuelewi. Angalia Yesu alivyowaambia kwenye mstari wa sura 26 mstari wa 32. Akiwa bado hajaenda msalabani, aliwaambia haya maneno: lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Mtu ambaye ni msikivu, mwanafunzi makini wa Bwana Yesu, ilitakiwa ashike hivi. Yesu amesemaje? Baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Kwa hiyo mtu mwenye imani kwa habari ya nguvu ya ufufuo ilitakiwa asiende kaburini, anatakiwa aende wapi? Galilaya. Lakini kitu kilichotokea wakati Yesu amekufa kwa mateso yale makali, ninaona kama vile walisahau kabisa mambo aliyoambiwa na Bwana Yesu. Na ndivyo ilivyo changamoto wakati mwingine sisi waaminio tunasahau alivyotuambia Bwana. Kuna wakati unapita kwenye majaribu magumu mpaka unasahau kwamba Mungu alisemaje. Unaanza kutafuta msaada mahali ambapo sipo ulipoambiwa na Bwana. Yesu aliwaambia mtakakoniona ni Galilaya, lakini walienda kaburini asubuhi na mapema, na wakawa wanakimbizana huko, kila mtu anatafuta, wanaangalia zile nguo, leso zile, wanatafuta. Malaika akawaambia, mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu, hayupo hapa, amefufuka. Ameshawaambia hivyo, nendeni mtamwona kule Galilaya. Kwa hiyo wanafunzi wakakubali sasa, baada ya kuambiwa mara ya pili. Lakini haitakiwi kusubiri kuambiwa mara ya pili, inatakiwa tuamini mara ya kwanza tukishaambiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akikuambia jambo, amini mara ya kwanza, usisubiri mpaka uambiwe. Hujajua, hujawahi kuambiwa, mbona unahangaika tena? Amini mara ya kwanza neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wanafunzi tunaona tatizo pale, lakini hatimaye Mungu bado ameendelea kuwavumilia na wameweza kuonana na Yesu hapo Galilaya. Mstari wa 18, walipomwona, kitu cha ajabu, walipomwona wale wanafunzi, mstari wa 17 kabla ya 18, walipomwona wakamsujudia, walimwabudu, walimsujudia wote, lakini baadhi yao waliona shaka. Yaani mtu anayemwabudu anaona shaka kwamba namsujudia, ila anapiga, anafungua jicho moja. Hivi ni yeye kweli au tunakosea? Somo lingine hapo. Sisi tunamwabudu Mungu, si ndio? Usiweke mashaka juu ya Mungu unayemwabudu. Ndiye Mungu wa pekee wa kweli, hakuna Mungu mwingine. Hatuna tumaini lingine, hakuna msaada mwingine. Yesu peke yake ndiye msaada wa kweli. Muamini Mungu, usitilie mashaka. Kwa hiyo wakamsujudia, lakini baadhi yao, unadhani nani katika baadhi yao, unadhani nani wa haraka haraka angekuwa anatilia mashaka? Watu wanamjua, wanasema Tomaso atakuwa lazima miongoni mwao. Tomaso. Maana tunajua baada ya pale ilibidi Yesu afanye juhudi za kuhakikisha kwamba mpaka amguse. Ni aina ya watu ambao imani kwao inaingia baada ya kuona. Sasa imani haisubiri kuona. Unaamini ndipo matokeo utayaona. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wamekutana pamoja na mashaka yao. Mstari wa 18 tunaanza na tangazo kuu kabla ya agizo kuu. Tangazo kuu la Bwana anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Unajua saa hiyo anaongea, wale mafarisayo bado wapo, wale wakuu wa makuhani bado wapo, wale askari wa Kirumi bado wako mtaani, yule Pilato bado yupo kwenye kiti, bado ni liwali. Wale wenye mamlaka ambao waliweza kumsulubisha bado wapo tu, lakini baada ya kufufuka walishangaa kuona tangazo kuu la mfalme wa wafalme. Haulizi tena mamlaka ya Kaisari, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka yote amepewa. Haleluya! Amerudi kwa nguvu mpya, sio kinyonge tena. Na mahali alipo wakati huo hamna mtu anaweza kumgusa, hakuna mtu anaweza kumnyoshea kidole, maana mamlaka hayo. Alirudi kwa utukufu mkuu kutoka kwa wafu, Akiwa amemaliza kazi ya ukombozi. Unaonaje ukimaliza kazi alafu bado uko hai? Una nguvu mpya, anaona tumaini. Yesu Kristo alitangaza pale msalabani, kazi imekwisha. Wengine walifikiri yeye ndo ameisha, kumbe yeye hajaisha, yeye ndo ameanza. Tangazo jipya linatolewa kwa mamlaka makuu sana. Hili tangazo ni muhimu sana kwa kila mwamini. Mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa nini maana yake. Unajua maana yake ni kwamba huyu Yesu uliyemwamini amebeba mamlaka yote mbinguni na duniani. Biblia inasema huyu Yesu yupo ndani yetu. Sura ya 15 ya Yohana mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyozaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Huyu ambaye mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa yupo ndani yako. Sio umesikia nilichokisema? Yuko wapi? Yupo ndani yako unayemwamini, yupo ndani yako. Kwa hiyo tembea na mamlaka yote mbinguni na duniani, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati watu waaminio wanatembea wakiwa wanyonge. Kuna mambo yanawatisha kabisa duniani hapa, lakini wamesahau tangazo lililotoka baada ya Kristo kutoka kwa wafu. Mara ya kwanza anakutana nao, injili aliyohubiri hakuwa na maneno mengi. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hayo mamlaka kabla hajatangaza, hajapewa mamlaka tu, pia alipewa vitu vyote. Anasema sura ya 11 Mathayo, sura ya 11 mstari wa 27 anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Huyu Yesu uliye naye, huna sababu ya kuhemea msaada mahali pengine. Yeye ndiye msaada wa karibu, kwa sababu vyote amekabidhiwa. Na wewe una mwenye vyote ndani yako, lakini una mwenye mamlaka yote ndani yako. Hayo ni maneno ambayo walihitaji kusikia baada ya kutishiwa. Kumbuka anazungumza na akina Petro ambaye siku mbili tatu zilizopita alifanya nini? Alimkana Yesu. Kwa nini alimkana? Kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Hofu ya Wayahudi. Alafu anashangaa aliyefufuka sasa alitaka kuwaaminisha wajue ya kwamba yule waliyemfuata amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nami nakutia moyo wewe unayemwamini Bwana Yesu. Hayo mamlaka ya Yesu umepewa na wewe. Tembea na mamlaka hayo. Tumia mamlaka hayo vizuri. Tumia mamlaka hayo kule ofisini unakofanya kazi. Tumia mamlaka hayo ukikabidhiwa jukumu la kufanya. Tumia mamlaka hayo unapokabiliana na majaribu. Tumia mamlaka hayo. Mamlaka yote mbinguni na duniani Yesu anayo. Na wale wanaomwamini pia amewapatia. Jina la Bwana libarikiwe. Tembea kwa ujasiri katika ulimwengu huu, maana unayo mamlaka yote. Ndani ya Yesu Kristo wewe unapewa mamlaka hayo pia. Ndiyo maana ya kumwamini Yesu na kuwa na ushirika naye. Sasa kama huamini, unaweza ukanyanyasika. Kama huamini, magonjwa yatakuonea. Kama huamini, mapepo yatakuonea. Kama huamini, utatembea kinyonge duniani hapa. Utanyanyaswa hata na wasioamini. Unaweza kanyanyaswa na mtu ametoka kwa wachawi, anakuambia kabisa utanitambua. Yaani mpendwa, unaambiwa utanitambua. Inatakiwa ucheke kwanza. Umesemaje? Eti umesema utanitambua? Okay, sawa. Hebu fanya mambo yako tuone. Wala usikimbie kukemea, usikimbie kukemea watu. Hebu fanya mambo yako. Fanya mambo yako tuone. Alafu atashangaa atakapokuja na ungo kuja kuvamia nyumba yako, kabla hajashuka chini, yule Mungu ambaye usiku sisi tukilala yeye huwa halali wala hasinzii, anakutana naye kwanza. Umeme wa mbinguni unampiga shoti kwanza. Yaani hapo hujahangaika wala hujakemea. Unajua kuna saa wapendwa, kutokujua mamlaka nayo ni changamoto. Unakuta kitu kidogo tu umeshakemea. Umeona kichaka kimetikisika umeshakemea. Umeona sijui mdudu katokea umekemea. Umeshangaa paka amelia umekemea. Viumbe vya Mungu vina shida gani?
Tulia, mamlaka ni makubwa mno, usitembee kama mtu ambaye hajijui. Umebeba mamlaka makubwa sana ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati kujua tu kwamba uliye naye ana nguvu kiasi gani ni ushindi tayari, kabla hujashughulika na jambo lolote. Mamlaka yote mbinguni na duniani, Yesu ametangaza, nimepewa mamlaka hayo. Na ilikuwa muhimu awaambie wanafunzi wake, si vinginevyo. Ni watu hao hao ndio walengwa. Alafu anasema kwa sababu hiyo, kwa hiyo, ile mstari ule wa 19, basi, Kiingereza kinasema therefore, maana yake kwa sababu hiyo au kwa msingi wa hayo maneno niliyosema, kutokana na mstari wa 18, au kwa sababu mamlaka yote nimepewa, kwa kuwa mamlaka ninayo, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Sasa kuna mambo kadhaa hapa, hapa ndio agizo lenyewe limesheheni hapo. Kwa hiyo wapendwa, naomba usije ukawa unasema mchungaji ameongea sana vizuri leo sijamuelewa. Nimesema jambo la kwanza, kwanza mwamini Yesu mara moja akikuambia, usisubiri kuambiwa mara ya pili. Unajua wanafunzi hawa waliambiwa na malaika ndio wakajua, kumbe kuna Galilaya, kumbe Yesu yuko Galilaya. Yaani mpaka wamekumbushwa tena. Usisubiri kukumbushwa, utakuwa umechelewa mno. Lile neno ambalo umelisikia kwenye kinywa cha Bwana, lishike hilo neno, anza kulifanyia kazi, weka imani timilifu kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la pili kwenye ujumbe huu tumeona ni kwa habari ya ukuu wa mamlaka, tangazo kuu ambalo Yesu ametoa, mamlaka makuu. Yesu alitaka tuhakikishe kwamba jambo hili ni kweli na amini. Mamlaka tulio nayo sio madogo, ni mamlaka juu ya mamlaka zote mbinguni na duniani. Na sehemu inayofuatia agizo kuu sasa. Maana huwezi kuona agizo kuu wala ukubwa wa agizo usipojua mamlaka inayokupa agizo. Kuna mtu anaelewa vizuri? Mtu aliyepewa agizo ameandikiwa barua na mheshimiwa rais, anavyokwenda kutekeleza hilo agizo, ujasiri wake ni mkubwa zaidi kuliko aliyepewa barua na mkuu wa mkoa. Wangapi wananielewa vizuri? Sasa aliyetupa mamlaka agizo hili kuu ni mfalme wa wafalme, ambaye yeye anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Kwa hiyo unapotekeleza lile agizo unakuwa na ujasiri mkubwa zaidi, maana aliyekupa agizo ana mamlaka makuu. Ndio maana tunaita agizo kuu. Na hili ni agizo la watu wote waaminio. Ndani ya hili agizo kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, agizo lenyewe ni mchakato wa kuwafanya wanafunzi. Na hili jambo maeneo mengi sana siku hizi watu wangependa kusikia kanisa ambalo halizungumzii mambo ya kushughulishwa tena, kuanza kufikiria mambo ya kufanya wengine kuwa wanafunzi. Tumefika mahali ambapo watu wanatoka nje ya mstari kiasi kwamba injili wanayotaka kusikia ni kukuambieni pokea gari, pokea ndege, pokea helikopta, pokea mke, pokea mume. Hayo yote tutapokea, lakini Bwana alisemaje? Tunarudi, Bwana alituambia nini mara ya mwisho? Bwana alitupa wajibu gani mara ya mwisho? Bwana alitupa agizo. Agizo lazima lizingatiwe, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Na hili jambo ni la msingi sana, kwa sababu Yesu anazungumza na wanafunzi 11 ili wakawafanye wanafunzi wengine, ili idadi ya wanafunzi iongezeke. Naomba tufahamu hivi, mpango wa Mungu tangu Yesu anamaliza kazi pale msalabani ni kwamba kuwe na wanafunzi wengi wa Yesu Kristo, sio washirika wengi wa kanisa, sio wafuasi wengi wa wanadamu, ni wanafunzi wengi wa Yesu Kristo. Na kipimo cha ukuaji wa kanisa ni kuangalia ni wanafunzi wangapi.
Ambao Mungu akiwaangalia anasema nina mwanafunzi yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. Kuna makanisa na watu elfu maelfu, lakini wanafunzi unaweza kukuta hata 50 hawafiki. Hiyo ni hasara kubwa sana. Naomba hivi tufahamu hivi, Mungu anataka tuwe wanafunzi. Na unajua sifa za mwanafunzi? Moja ya sifa ya mwanafunzi wa Yesu ni kwamba yuko tayari kuishi kwa uaminifu hata kama inamgharimu uhai. Hiyo ni sifa moja kubwa sana kuliko vyote. Ni mtu ambaye amejitoa kwa Bwana kiasi kwamba kama gharama itakuwa kupoteza maisha kwa ajili ya Kristo, huyu yuko tayari. Sio mtu ambaye mguu ndani mguu nje, likitokea lolote anapotea. Ni mtu ambaye anasema hivi, Yesu, kwa ajili yako nitasimama kwa uaminifu, hata kama ingenigharimu uhai, bado nitasimama kwa uaminifu. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu anatoa agizo, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sio baadhi ya watu kuwa wanafunzi, mataifa yote. Ifike mahali ndani ya kanisa wanapatikana watu wa mataifa mbalimbali. Na sisi tunamwamini Mungu, tutaendelea kushuhudia na Mungu atawaokoa watu wa mataifa mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Ukafanyika kuwa chombo. Kwenye hilo agizo kuna matendo yanayoambatana. Katika kuwafanya wanafunzi wanabatizwa, anasema mkawabatize, mkawafanye kuwa wanafunzi mkiwabatiza. Leo tutakuwa na ubatizo pale, na mpango wetu ni kwamba kila robo inapoisha, hii ni Jumapili ya mwisho ya robo ya kwanza ya mwaka, tunatamani kila robo inapoisha tuwe tumepata wanafunzi wapya ambao tayari wako tayari kubatizwa kwenye maji mengi. Na ubatizo wa kibiblia ni wa kuzamishwa. Anasema hivi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unajua maana yake nini? Muwe mmeshawaandaa kiasi kwamba wako tayari kutangaza hadharani kwamba wamesulubiwa pamoja na Kristo, wamekufa pamoja na Kristo, wamezikwa pamoja na Kristo, na wamefufuka pamoja na Kristo, na wanaishi maisha katika upya wa uzima siku zote zilizosalia. Hicho ndio kiwango ambacho Yesu anakitaka. Na mara zote kwenye Biblia utaona mtu anapomwamini Yesu, tukio linalofuatia ni la kudhihirisha yale matendo ya kiroho kwa sura ya nje. Wapendwa, ubatizo sio kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo sio kuokoka. Sio kwamba mtu anaenda kubatizwa ndio anasema naenda kuokoka kwenye maji leo. Hapana. Ubatizo ni tangazo. Tangazo linaloonyesha mambo yaliyofanyika ndani wakati Yesu ameingia kwenye maisha ya mtu. Mambo yaliyofanyika matano. Kwa imani mtu anapookoka, kwanza amesulubiwa pamoja na Kristo. Ule utu wa kale umegongomelewa msalabani pamoja na Kristo kwa imani. Sasa angalia, hatuendi msalabani ila Kristo alienda kwa niaba yetu. Tuko pamoja eh? Tunapookoka kwa imani tumeshiriki kusulubiwa kwake. Maana yake ni matokeo ya kuteswa kwake, sisi ndo wanufaika nambari moja. Kusulubiwa, alafu kufa pamoja naye. Huyo mtu wakati anamwamini Yesu, kile kifo cha Yesu ndio kimezaa uzima wetu. Kifo cha Yesu, uzima wa waaminio. Kwa hiyo tulikufa pamoja naye, tukaingia kwenye mbadilishano. Yeye aliutoa uhai, sisi tunapokea uhai. Tunaishi milele, lakini kwa imani tumeungana naye. Kwa sababu Yesu hakwenda kwa ajili ya matatizo yake. Yesu alienda kwa ajili ya matatizo yetu pale msalabani. Kwa hiyo mtu anapookoka kwa imani Sulubiwa pamoja na Kristo, lakini amekufa pamoja na Kristo. Utu wa kale umekufa. Sasa kilichokufa huwa kinazikwa. Jambo la tatu, yule mtu pia anakubali kwamba kwa imani, ingawa mimi sijaenda kwenye kaburi lile la Bwana Yesu, lakini wakati Bwana anaingia mle kaburini, ndio lugha ya kusema mimi nimezikwa pamoja naye. Utu wa kale umezikwa pamoja naye. Hayo yote yanatokea kwa mara moja wakati mtu anaokoka. Yote yanatokea, ni mchakato. Hayo yote yanatokea siku unamwamini Yesu moyoni na kumkiri kwa kinywa chako, ukiwa unafanya maamuzi ya dhati kumfuata siku zote za maisha yako. Jambo la tatu, la nne linatokea. Si umeshasulubiwa, umekufa, umezikwa, kufufuka pamoja na Kristo. Ile kaburi hatukukanyaga sisi, lakini Bwana alienda kwa niaba yetu. Na wakati anafufuka, sisi tunapomwamini huku tumetangaza pia kwamba hatujabakia kaburini, hatuishi kwenye hali ya kufa, tumefufuka pamoja na Bwana, tuko hai. Na jambo la mwisho, sio kuwa hai na kuishi kwenye maisha ya zamani, tunaishi kwenye upya wa uzima katika utakatifu. Ndio maana anasema Wagalatia, Wakorintho wa pili sura 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ubatizo ni nini? Tangazo la nje kwa mambo ya rohoni yaliyotokea mtu alipomwamini Bwana Yesu. Wangapi wamenielewa vizuri? Sasa huwa najiuliza, mtu aliyeokoka kweli kweli alimkiri Yesu, maana yake hayo yote yametokea, alafu ikija kwenye tangazo anaona aibu. Kwa nini? Unauliza swali, kwa nini huyu mtu anapata kigugumizi kwenye ubatizo? Mmoja nikamuuliza, uko tayari kubatizwa? Akapata kigugumizi. Nikamwambia, wewe umeokoka? Nikaanza nikawa mkali, kwani wewe ni mzinzi? Nikamnyokea moja kwa moja, wewe bado unazini. Nikaona amepata kigugumizi, akasema nitakutafuta. Umeona hiyo picha? Kwa sababu kwa asili huyu mtu ambaye tunaona kwamba bado kashaokoka, suala la kutangaza tu hadharani anapata shida, maana yake kilichotokea hana uhakika nacho. Ndio maana hatuwabatizi watoto, kwa sababu watoto hawataweza kuelewa. Kuna watu walibatizwa mara mbili kwa sababu walipokuja wakasema, mimi nilishurutishwa nikasukumwa tu kwenye maji, sijui kilichotokea. Nikamwambia inabidi ufundishwe uelewe kinachotokea ni nini. Kuna watu wanasema wanabatiza, lakini kimsingi hawabatizi. Kuna watu wananyunyiza maji kwenye kichwa cha mtoto, wanasema tumembatiza mtoto, hajabatizwa. Na kwa taarifa yenu, mimi niliwahi kunyunyiziwa maji kichwani mpaka nasikia ile sauti ya maji mpaka leo. Nilikuwa mdogo. Nakumbuka maji yanavyochuruzika kwenye bakuli la chuma, churu churu churu, mpaka leo sijui kwa nini hiyo sauti haijaisha. Nakumbuka. Ila ukiniuliza kwa nini, sielewi kilichotokea. Watasema Marcel Michael, kuna mtu amesimama pembeni, wazazi wako hapa, kuna mtu yuko hapa, nakubatiza kwa jina la Baba, nachota maji churu kichwani, na la Mwana churu mara ya pili, na la Roho Mtakatifu churu mara ya tatu, na kitambaa kinakuja, kichwa kinafutwa. Wanasema umebatizwa. Huo sio ubatizo wa kibiblia. Ubatizo wa kibiblia ni kuzamishwa kwenye maji. Najua hutasema amina kwa sababu si una ndugu zako, na wengine mnaacha tu, mnaacha tu hewani hivi. Ubatizo aliobatizwa Bwana Yesu, alibatizwa kwenye mto gani? Wakati nawafundisha asubuhi kwenye wale watakaobatizwa, nikasema laiti tungekuwa na mto hapa karibu. Mmoja akaniambia tungekuwa Morogoro, mto ungekuwa karibu. Nikasema tunaenda mtoni, lakini kwa sababu mto haupo, maji tutatumia hayo ya kwenye kisima. Yesu alibatizwa kwenye mto Yordani na alisafiri. Alisafiri kutoka Galilaya mpaka aende Yordani kwa Yohana Mbatizaji, na akabatizwa kwenye maji. Kigugumizi kimetokea hapa katikati, utaniuliza, nitakwambia siku moja. Unajua imani hii iliponoga Imani ya Ukristo ilipoendelea, unajua mwanzoni ulikuwa unaona watu wa njia ile, watu wa ovyo ovyo, watu wa kulialia, watu wa kunena lugha ambazo hatuzielewi, watu wa Yesu wale. Hata jina Wakristo halikuanza kwa uzuri, lilianza kama kutukejeli kwamba Wakristo wa njia ile wasio, yani kuna watu walituona kama wa ovyo sana. Sasa baadaye mambo yameenda, si unajua mambo ya Mungu huwa, yani unaweza kufikiri kama yameanza kinyonge, mambo yakanoga. Injili inavyoendelea, watu wastaarabu wakaipenda Injili, na wengine ni viongozi wakubwa kwenye ufalme wa nyakati zile. Walipoingia wakasema, sasa hii imani naona ni imani nzuri, imani inaleta amani, imani inaleta upendano, imani inaleta watu wanashikamana hivi, imani inaleta mtu mwenye ugonjwa anapokea uponyaji, imani mtu anakutana na kiwete hekaluni anasimama kwa jina la Yesu. Hii imani nzuri. Ukiona matatizo yako ukiwa humu ndani hautapata shida, utapata msaada. Watu wakajiingiza. Walipojiingiza wakapiga mahesabu, hivi mfalme anatumbukiaje mto Yordani? Angalia matatizo yalivyoanza. Hivi kwa mfano sasa mfalme ndo kaokoka sasa, anatumbukiaje mto Yordani? Mimi nakwambia hivi, akiokoka amekuja hapa kanisani, tunambatiza kwa jina la Bwana, hata unywele haubaki juu, inabidi atumbukie hata kama ni mfalme katika jina la Yesu. Hiyo ndio injili sasa. Walipoona haya mambo ni kama yatasumbua, wakabuni utaratibu ambao walidhani kwamba ni kuonyesha heshima, kwamba ubatizo sio lazima mwili wote wa mtu utumbukie kwenye maji. Sasa watu wengi wamedanganyika na wakaamini hivyo kwamba sasa ubatizo tutanyunyiza vichwa. Wengine wakaingiza sasa mpaka vitoto vinabatizwa. Lakini taratibu za kibiblia hazikuwa hivyo. Lazima yule mtu kwanza amkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa sababu yale matendo ya ubatizo yanatokea kwanza rohoni, hayajaanzia kule kwenye maji. Sasa kama hajaokoka, mnatangaza kitu gani? Maana tangazo ni kwamba huyu kafa pamoja na Kristo, huyu kazikwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani, huyu amefufuka pamoja na Kristo na yuko hai milele. Soma pale Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Anasema tulizikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo, ili kama Kristo alivyofufuka katika wafu, vivyo hivyo na sisi tupate kuishi katika upya wa uzima. Kwa hiyo jamani, muda usingetosha nikianza kuelezea ubatizo. Naeleza hivi kwa sababu najua jambo hili limeleta mkanganyiko wa kiimani. Watu wanaanza kuona kama sasa huu ubatizo, watu wanasema nimebatizwa kwa ubatizo wa kanisa fulani. Hakuna ubatizo wa kanisa fulani. Ubatizo unaotakiwa ni wa wapi? Hii Biblia, nakuambia hivi, kama Biblia isingeonyesha suala la maji mengi, hata sisi tusingebatiza kwa maji mengi. Lakini Biblia imesema bayana hapa. Sura ya 3 ya Yohana. Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 23. Na wengine wanasema si lazima sana kuweka mkazo kwenye jambo hili, unajua. Nani amekwambia si lazima sana? Yaani tangazo la tendo lililotokea ndani yangu, Kristo alipoingia ndani yangu, lisiwe jambo la lazima. Kwa nini? Na mimi nakwambia hivi, ule ubatizo nilipobatizwa nikiwa katoto, sijui experience ile haipo, haikunisaidia. Lakini siku nilipookoka nikapelekwa mtoni, nakumbuka wakati natoka kwenye yale maji, ile tu nikapiga haleluya, nikasikia raha fulani. Hiyo haleluya naikumbuka mpaka leo, kwenye maji siku nimebatizwa. Mtoni kule maji yanatiririka hivi, ndio tulikopelekwa sisi kama Bwana mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisisitize jambo hili, ni muhimu sana. Usije ukasema mbona sio jambo la muhimu sana. Ni muhimu sana kwa ajili ya kanisa. Mstari wa 23, Yohana. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji kiasi gani? Maji kiasi gani? Maji tele. Hakuna sababu ya kupata kigugumizi kama Bwana amesema.
Maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Unajua neno batiza maana yake wakazikwa, wakazamishwa kabisa, wakafunikwa kabisa. Ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye ili kuishi katika upya wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, kama mtu ameokoka ndani yake na tendo hilo limetokea kwamba Yesu alimfia msalabani akazikwa pamoja naye, kwenye tangazo kwa nini apate kigugumizi? Si unajiuliza swali? Maana lile ni tangazo la hadharani. Bwana alibatizwa kwenye mto Yordani. Towashi yule wa Kushi alibatizwa kwenye maji, na wanasema akatoka kutoka maji. Hakuna mahali popote kwenye maandiko, ukipata utanionyesha, nitafurahi sana kusikia kwamba kuna watu walibatizwa kwa kunyunyiziwa maji kichwani. Utanionyesha kwenye Biblia hii, neno la Bwana. Kama sivyo, twende na Biblia hii. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza hivyo kwa sababu naitetea imani sahihi ya kibiblia, imani inayojengwa kwenye neno la uzima la Mungu pekee na si vinginevyo. Jambo lingine lolote litakalofanyika nje ya msimamo wa Biblia hii, hilo jambo hatutalifuata kwa sababu halitufikishi mbinguni. Wangapi wamenielewa vizuri? Na uwe na msimamo huo. Unakutana na watu wanabishana, onyesha vizuri kwenye maandiko. Mchakato wa kuwafanya wanafunzi unahusisha kuwabatiza watu kwa taratibu za kibiblia, lakini haiishii hapo. Kuna kazi ya kuwafundisha. Huwa tunasema Yesu hajatutuma tukahubiri na kuwatubisha watu na kuwapa watu injili ya kuwafikisha tu mahali umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, alafu tunamtelekeza huko. Hajatutuma kufanya hiyo kazi. Kazi aliyotutuma baada ya kumshirikisha injili yule mtu akaamini, ndio maisha yanaanza, uhusiano wa kumfuatilia mtu yule mpaka avae sura ya Yesu Kristo. Kimsingi kumtengeneza mwanafunzi huyu gharama yake ni kubwa sana, lakini kuwapata tu wale wanaosema haya, wanaotaka Yesu aingie kwenye maisha yao, nyosha mikono, hao watakuwa wengi. Mchakato wa kumtengeneza mwanafunzi ni mrefu. Kuna mafundisho yale ya awali ambayo Biblia inasema ni kama maziwa ya akili yasiyogoshiwa ya neno la Mungu, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama jambo la mwisho katika kuwafundisha sasa, ndio huku tunajengana. Ndio maana nasisitiza mara zote, wanafunzi na maandiko sio kwa ajili ya kundi fulani la watu. Na kutia moyo, endelea kujitahidi kuwahi. Najua inawezekana ni ngumu, lakini kadiri utakavyoendelea kutegemea neema ya Mungu, kuna siku Mungu atakuwezesha, utafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bado sio watu wachache, ni kitu cha wote, kitu cha kukimbiliwa. Bible study, tunaposikia mafundisho Jumatano yako online pale saa 11, sio watu wachache, sio wachache kusema wale ndio wana kiu sana. Ni changamoto. Saa nyingine naangalia tunapojiungaga kule, unakuta idadi ya watu wanaoshiriki kwenye ibada online, jamani, ni kubonyeza umejiunga, alafu unasikiliza popote ulipo. Hata kama unaendesha gari, unaweza kawasha maiki ukaweka earphone, neno la Mungu likawa linaingia humu, uko kwenye shughuli zako zingine. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa huu uvivu ulioingia siku hizi sijui umetoka wapi. Na kutia moyo kwa jina la Yesu. Ukisikia fursa ya jambo la Mungu, na hapa kanisani Mungu ametupa neema ya kurahisisha. Jamani, maombi ya alfajiri huhitaji kuingia nauli ya kutoka sijui unatafuta wapi kwenda ukumbi gani. Unaamka pale nyumbani kwako, umeweka simu yako shilingi 500, 500 sijui ndio ngapi bando hizo sijui. Unaweza kanunua bando ya wiki nzima, bando ya wiki nzima. Ukasema kwa sababu ya uchumi wangu nitaacha kuchati, natunza kwa ajili ya muda ule wa kujiunga na wana wa Mungu, tupate ibada tuwe pamoja wiki nzima. Lakini hiyo inakuwa tatizo pia.
Sijasimama kuhukumu wanadamu, nimesimama kuwatia moyo. Jamani, tuamke. Mbona mambo haya tunayatelekeza? Mafundisho yanawekwa mkazo. Kwa mfano, siku za Jumatano nimeendelea kufundisha kuhusu misingi ya imani sahihi, na tunaendelea nayo. Sasa unakuta wewe unaangalia tu pale tangazo limepita hili, achana nalo. Vipi lingepita la kichekesho, sema hebu tufuatilie hii kichekesho hii. Tuwe makini sana, eh? Tuko siku za mwisho. Amina. Mafundisho yawekwe mkazo, tumjue Mungu huyu. Haya, humu ndani tumewekeana utaratibu wa kusoma Biblia nzima mwaka mzima. Sasa hivi tuko kitabu cha Joshua. Na mitihani, mimi nawapongeza, kuna watu bado wamekuwa waaminifu. Nikitoa mtihani wanafanya mtihani. Na sitaki kuwaambia mapema hii, acha waendelee na uaminifu huo huo. Sitaki kusema chochote kwa sasa, ila nawajua mtihani umetoka pale. Na mitihani yetu sio kama ile ya shule kwamba unajiumiza itakuwaje. Mtihani yetu unaambiwa swali la mwisho, uliza swali lolote ambalo wewe mwenyewe unalo. Jamani, huo mtihani unashindwa tena? Yaani eti swali la mwisho ni kwamba uulize maswali angalau matatu. Na ukiuliza unapewa max kwa kuuliza kabla hujajibiwa. Kwa sababu kule kuuliza kunatupa picha kwamba huyu mtu anajifunza, ndio maana amepata swali humo ndani, anasoma. Tumefanya hesabu juzi, mahesabu yale ya Biblia yale. Mwishoni una swali lolote, kuna maswali mengine unaambiwa kama huna jibu usijisikie vibaya kusema sijui. Ukisema sijui unapewa max. Huyu mtu ana akili kwamba hataki kudanganya, maana ni hatari pia kudanganya kibiblia. Kuna mmoja aliposikia nikasikia akasema, Mchungaji Marcel ameanza kutoa mitihani, basi bwana, kwa kweli haya mambo sasa mimi yatanishinda. Kuna grupu lingine na mitihani jamani tena. Ndiyo. Mbona unajibu kule ambako hata hauendi popote kwa ajili ya kazi ili uajiriwe miaka mingapi mingapi hivyo umemaliza, dunia imeisha. Haya mbinguni kwa nini tusiwekee mkazo? Wapendwa, Bwana asifiwe. Mafundisho ni jambo la msingi sana ndani ya kanisa linalotengeneza wanafunzi wa Yesu waendao mbinguni. Amen. Kwa hiyo naomba tena tuamke, tuongeze juhudi. Tunaweza. Amina. Tunaweza kufanya vizuri, tunaweza kujitahidi na Mungu atatusaidia. Jambo la mwisho katika andiko hili ni ahadi kuu. The great promise. Ahadi kuu Bwana aliyosema ni kwamba nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mazingira ya kuwa naye siku zote ni katika utii wa kutekeleza aliyotuambia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tunapenda kuwa na Bwana siku zote, katika changamoto zetu awe nasi, tukiwa na nyakati ngumu awe nasi, tukiwa na nyakati za furaha awe nasi. Ameahidi hivi kwamba nitakuwa pamoja nanyi endapo mtaweka utii mkuu kwa agizo kuu, nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Na Mungu atusaidie sana. Tunatamani kuona kanisa ambalo tunashiriki katika kutii agizo kuu la Bwana. Na agizo hili tutaendelea kuzungumza na kuliweka kwenye utendaji, kwa sababu wanafunzi walipomaliza kusikia hili agizo hawakuishia hapo. Marko 16:20 Biblia inasema wakatoka wale wote walioagizwa wakahubiri kote kote, na Bwana akalithibitisha lile neno kwa ishara zilizokuwa zikifuatana nalo. Hawakulala. Ndio maana tupo leo. Kama hawa 11 wangepuuza lile agizo, wangesema Yesu umeongea tu, tusingepatikana sisi. Lakini tumepatikana kwa sababu ya utii wa wale wanafunzi waliosikia kuhusu agizo kuu. Na huo ndio msingi wa kanisa la Bwana Yesu. Siku zote tunatakiwa kuonesha kwamba tunaongezeka. Sisi wenyewe tunakuwa wanafunzi bora, lakini tunasababisha wengine kuwa wanafunzi bora. Naomba tusimame tukamwombe Bwana. Tukamwombe Bwana. Tukamwombe Bwana. Na kwa nini Yesu anaagiza kuwafanya wanafunzi? Wanafunzi ndio watakaofika mbinguni. Wanafunzi ndio watakaoishi kwa maisha matakatifu. Mwisho wa siku Hao ndio watakaorithi uzima wa milele. Ndio maana Yesu anasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ni kazi kubwa sana kuwatengeneza watu wanaomfanania Kristo Yesu. Hebu tumwombe Bwana tusaidie. Kabla ya kuwaza jukumu, tumwombe Bwana sisi wenyewe tuwe watiifu kusema, Bwana, naomba unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Oh. Kama unakumbuka mambo tuliyozungumza ni pamoja na mamlaka makuu ambayo Yesu ametangaza. Unajua tunaenda kutekeleza agizo kuu tukiwa tuna mamlaka makuu. Na inawezekana kuna mambo ambayo kwenye maisha yako yanavyoendelea ni kama hayafananii kwamba una mwenye mamlaka ndani yako. Tutakwenda kumwomba Mungu siku ya leo uweze kupata uzoefu wa utendaji wa Mungu ndani yako, huyu mwenye mamlaka yote ajidhihirishe kupitia maisha yako. Hebu omba pamoja nami, sema: E Mungu, ninatamani kuwa mwanafunzi wako na kupitia maisha yangu nikawafanye wengine kuwa wanafunzi. Ninakuja mbele zako Mungu, E Yesu Kristo, uliyejitoa msalabani kwa ajili yangu, ukanifanye kama upendavyo. Tengeneza mtazamo wangu, moyo wangu, nia yangu ikufananie wewe, tabia zangu zikufananie wewe. Niko tayari kukufuata wewe Yesu Kristo. Kabla hujarudi dunia, kabla haijafika mwisho, niwe nimetekeleza agizo lako na nimetii kwa uaminifu. Naomba unisaidie, ukanitumie kuwa chombo kwa ajili ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wako. Naomba Bwana neema yako, damu ile inenayo mema iliyotutakasa msalabani, ikanitakase katika jina la Yesu. Asante Bwana,